Mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV, nikukaribishe tena katika chaneli yako hii ambayo inakupa trending stories, habari za kiburudani, michezo pamoja na kijamii. Ikiwa ni wakati mwingine tumekutana hapa kuzipitia habari za kiburudani siku ya leo. Katika nchi yetu ya Tanzania tutakutana na msanii ambaye anajihusisha na ujasiriamali, pia kwa upande mwingine ni msanii wa Bongo Flava katika kiwanda hiki cha muziki kutokea nchi yetu ya Tanzania. Bwana huyu si mwingine ni msanii Shilole ambaye hivi karibuni amepata sakata la kuvunjiwa mgahawa wake ambao ulikuwa katika maeneo fulani hivi ya Kinondoni pande za Leaders Club. Alilazimika kuubomoa mgahawa wake huo unaotambulika kwa jina la Shishi Food ambao ulikuwa hapo kwa kipindi kirefu ili kupisha ujenzi wa kituo cha afya ambao ujenzi wake ulikuwa unaanzia katika eneo hilo, na serikali iliweza kumpatia eneo lingine ili kuendeleza shughuli zake za ujasiriamali wa mama ntilie. E bwana, good news ni kwamba siku ya jana baada ya kuwa ujenzi wake umekamilika kwa 100% na kila kitu kuwa sawa, alikuwa akiufanyia uzinduzi mgahawa wake huo mpya wa Shishi Food ulioko katika eneo la Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Katika hafla hiyo ya uzinduzi wa mgahawa wake mpya alioipa jina la The Return of Shishi Food, kwa mujibu wake pia anasema ameweza kupokea simu nyingi sana, watu kuweka oda na kufanya mgahawa wake kujaa kwa siku hiyo tu ya kwanza, na baadhi ya wateja wake wengine kukosa pa kukaa. Kwa mujibu wa kituo kimoja cha habari ambacho kilifika eneo hilo la tukio, kinasema kuwa Shilole ameendelea kumshukuru Mungu kwa sapoti ambayo Watanzania wameendelea kumuonyesha na kumsapoti kwa kila kitu ambacho anakifanya. E bwana, mume wa Shilole anayetambulika kwa jina la Rommy 3D amedai haikuwa kazi rahisi kufanikisha hilo, kwani wamewekeza zaidi ya milioni 90 za Kitanzania katika ujenzi huo mpya, huku wakiwa wametoka kwenye kubomoa mgahawa wao wa Leaders Club ambao pia waliwekeza pesa nyingi. Rommy amedai kutokana na sakata hilo amegundua kwamba mke wake ni mpambanaji sana, kwani yeye alimkimbia baada ya sakata la bomoa bomoa kumchanganya mwanadada huyo Shilole, kwani walikuwa wanatofautiana kwenye baadhi ya mambo mengi, akaona akimbilie Dodoma. Amedai zoezi lote la bomoa bomoa yeye alikuwa yupo Dodoma kuepuka kukaa na msanii huyo ambaye alikataa ushauri wake. Kwenye ukurasa wake wa Instagram siku ya jana, msanii huyo Shilole ameweka video clip ikionyesha mandhari nzuri ya mgahawa wake huo mpya na kuweka vizuri location inayopatikana ofisi yake hiyo mpya ya mgahawa, ambapo amesema ni Kijitonyama, ofisi za kata, na ukifika hapo umefika tayari na si mbali sana na polisi Mabatini. E bwana, hii ilikuwa ni Manyuz TV ambayo ilikuletea story hii kwa siku ya leo ikihusu mgahawa mpya kuzinduliwa siku ya jana wa msanii huyo Shilole unatambulika kama Shishi Food. E bwana, tukutane tena hapa kuendelea kupitia stories nyingi zikitokea hapa na kukufikia wewe kuliko kuendelea kuenjoy kila wakati. Nikuage tu kwa sasa, see you next time.